Alafu sasa niwashukuru mashabiki zangu wote ambao wanazidi kunisapoti, hata wale ambao hawanisapoti pia, mimi wote ni wa kwangu. Lakini kitu cha msingi, kama ni shabiki ambaye hujaisikiliza hii ngoma, mama, baba, kaka, dada, wadogo zangu pia, ingia YouTube sasa kaipakue ngoma uisikilize, inapatikana platform zote za muziki. Ni ngoma nzuri ambayo unaweza kukaa na baba mkwe, mama mkwe, sehemu yote ile ukasikiliza ngoma ambayo ina ujumbe mzuri ambao mnapendana, ukaenjoy tungo nzuri na nyimbo kali. Lakini pia kwa wale waliofanya challenge ya ngoma, zawadi zao zitahusika. Niwashukuru sana, ni watu zaidi ya 50 mpaka sasa hivi niwapata wamefanya challenge kupitia TikTok. Ingia TikTok, andika hello au future wife song episode ya kwanza, kuna future wife song episode ya pili. Utaenjoy ngoma nzuri, utafanya challenge yako utaipata. Lakini pia watu niwaombe mzidi kunisupport, ingia YouTube, sikiliza ngoma hii. Pia usisahau kunipa support kwa kusubscribe channel yangu, TikTok kunifollow, Insta kunifollow. Jina ni moja tu mitandao ya kijamii. YouTube ni Jimlight_tz, TikTok Jimlight_tz, Instagram, Twitter, Wasboy Boomplay natumia jina hilo hilo. Hii ngoma bana nimemshirikisha rafiki yangu mmoja, mwana wangu sana wa karibu, anaitwa Rona Max. Na hisi watu wengi mnaofahamu wanaofuatilia mziki, ni mtu anayefanya mziki mzuri sana, ni mwimbaji mzuri. Kwa nilipenda melody yake, na mimi kulingana na ngoma nilikuwa nahitaji mtu wa designer gani, nikampata Rona Max. Kwa ngoma tukafanya, ngoma ikapoa, kwa maana sasa hivi ngoma iko hewani nazidi kutamba. Nazidi tu kuwaomba watu, mtu unahitaji kunisupport Jimlight, ni support. Hata ambaye huhitaji kunisupport, sikiliza hii ngoma, najua utanisupport kwa namna moja ama nyingine. Sio lazima unisupport kwa fedha au kwa kitu chochote. Hata kusikiliza ngoma yangu, ukanifollow, ukalike, ukacomment, ukatoa maoni yako pale, kwangu inanijenga na inanifanya nizidi kupambana zaidi. Na kitu kizuri zaidi ambacho naweza nikawaahidi watu wangu wa karibu na watu wangu wa nguvu mnaozidi kunisupport, video yake mwezi wa 3 inatoka rasmi. Kwa hiyo wadada na wakaka, fanyeni challenge, nitumieni challenge zenu. Atakayefanya vizuri atapata ofa ya kufanya video na mimi, awe wa kiume au wa kike, kwa sababu video inahitaji watu wengi, content inahitaji watu wengi ambao watakaofanya vizuri. Akina dada mtapata nafasi ya kuwa Masai Queen, wa kiume mtapata nafasi ya kuwa King Vix. Kwa hiyo hizo nafasi zipo. Pia hata kama kuna madensa ambao anaweza kaicheza hii nyimbo kulingana jinsi ilivyo, natoa hiyo nafasi pia, atapata nafasi ya kushoot na mimi. Lakini pia nitatoa zawadi kwa yule atakayefanya hii ngoma vizuri. Kuna mtu mmoja alikuwa blaza, nilitamani sana nimpate nimpe maua yake. Yaani katika watu ambao nimeanza kuwaona, mmoja wapo na yeye akiwepo. Kwa hiyo ningetamani nimpate huyo mtu anipigie hata simu niweze kumpa maua yake. Zawadi yake ataipata, na yote atakayefanya poa zaidi kupitia hii ngoma atachukua zawadi yake. Mimi sina ubaya ubwela. Lakini baada ya hii ngoma sasa nina ngoma yangu ambayo inaweza ikatoka tarehe 5 nikishatoka kwenye tours ya show Bukoba tarehe 5 majira saa 6 kamili usiku, ama nitaangalia kama ni usiku ni mchana itakuwa ni saa 6 kamili. Naachia ngoma yangu mpya ambayo itaitwa Mitungi. Ni ngoma ambayo inaitwa Mitungi. Cover yake na nitaiposti muda sio mrefu kuanzia leo. Ngoma itatoka tarehe 5. Kwa hiyo watu ambao bado hamja subscribe channel yangu waingie kwa wingi YouTube wakapakue ngoma zangu, pia tupandishe namba kwenye ngoma zangu zingine kwa ajili ya kuendelea kunisupport na kuleta tija katika kazi zangu zingine ambazo nazidi kuzifanya.